Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wamarekani wajitokeza kwa sherehe za kuwaenzi wanajeshi waliokufa katika vita licha ya idadi ya maambukizi ya vifo kutokana na korona ikiendelea kuongezeka. Mgombea wa chama kinachotawala nchini Burundi, Evariste Ndayishimiye, anaongoza katika matokeo rasmi ya awali ya kura. Agathon Rwasa hadai kuwepo wizi wa kura. Na kamanda Khalifa Haftar apata pigo jingine katika juhudi za kutoa Tripoli baada ya wapiganaji wa Russia kujiondoa. Ni Jumatatu nyingine tena mtazamaji, na kukaribisha kwa nusu saa ya habari na makala maalum pamoja na uchambuzi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, moja kwa moja kutoka Washington DC. Asante kwa kuchagua kutazama. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Mgombea wa urais kwa tiketi ya chama kinachotawala nchini Burundi, Evariste Ndayishimiye, ametangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais nchini humo. Tume ya uchaguzi ya Burundi imemtangaza Ndayishimiye kuwa mshindi wa uchaguzi huo katika sherehe fupi katika mojawapo ya hoteli za kifahari kilomita 6 kutoka mji mkuu wa Bujumbura. Tangazo hilo limetolewa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa jeshi la Burundi. Matokeo rasmi yanayomuidhinisha mgombea wa chama cha CNDD-FDD Evariste Ndayishimiye mwenye umri wa miaka 52 kama rais wa Burundi yatachapishwa rasmi Juni 4. Chama kikuu cha upinzani cha National Council of Liberty CNL chake Agathon Rwasa kimedai udanganyifu mkubwa katika hesabu ya kura. CNL kinadai kwamba hesabu yake ya kura inaonyesha kwamba Agathon Rwasa ameibuka mshindi wa uchaguzi huo na kusema kwamba kitawasilisha kesi mahakamani kupinga matokeo hayo. Mshauri mkuu wa serikali Willy Nyamitwe, ambaye ni miongoni mwa viongozi wa chama kinachotawala CNDD-FDD, ametaja hatua ya upinzani kukataa matokeo ya kura kuwa isiyo ya kidemokrasia na kukosa uwajibikaji kwa taifa. Uchaguzi mkuu wa Burundi ulifanyika Jumatano wiki iliyopita baada ya kampeni kugubikwa na madai ya wizi wa kura na ambao ulifanyika licha ya kuwepo wasiwasi ya maambukizi ya virusi vya korona. Uchaguzi huo umeandaliwa miaka 5 baada ya kuchaguliwa tena kwa rais anayeondoka madarakani Pierre Nkurunziza kwa muhula wa tatu, hatua ambayo ilisababisha machafuko yaliyopelekea vifo vya watu 1200 na zaidi ya 400,000 kutoroka nchini humo. Idadi kubwa ya raia wa Marekani wamejitokeza kwenye fukwe za bahari kwa maadhimisho ya kuwakumbuka Wamarekani waliokufa katika vita. Sherehe zimefanyika licha ya idadi ya watu wanaokufa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona nchini Marekani ikiendelea kuongezeka na sasa imezidi watu 100,000. Sherehe hizo hufanyika kama ishara ya kuanza kwa kipindi cha joto nchini Marekani. Maadhimisho ya mwaka huu yanahusisha kuomboleza vifo vya zaidi ya watu 100,000 ambao wamekufa kutokana na virusi vya korona nchini Marekani. Majimbo yote 50 yamelegeza masharti ya kusitisha shughuli za kawaida na watu kusalia makwao. Katika baadhi ya majimbo kama Illinois na New York, migahawa imeendelea kufungwa. Biashara zimefunguliwa katika majimbo mengi ya kusini mwa Marekani, lakini kuna masharti yanatumika kudhibiti idadi ya watu kwa wakati mmoja. Jumla ya watu milioni 1.6 wameambukizwa virusi vya korona nchini Marekani, ikiwa ndiyo nchi yenye idadi ya juu ya maambukizi kote duniani. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameelezea athari za kiuchumi kwa nchi hiyo yenye uchumi mkubwa zaidi Afrika kutokana na janga la virusi vya korona. Shughuli za biashara zilifungwa kwa zaidi ya wiki 4 katika mji mkuu wa Abuja na mji ambao kwa kawaida huwa na shughuli nyingi za biashara wa Lagos ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Baadhi ya masharti yaliyowekwa kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona yalianza kulegezwa Mei 4. Usafiri baina ya majimbo umepigwa marufuku kote nchini, shule na migahawa ikiwa bado imefungwa. Rais Buhari amesema kwamba nchi yake haina pesa kununua chakula kutoka nje na kutaka wakulima kurudi kazini ili kuzalisha chakula cha kutosha. Buhari amesema kwamba kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa wa korona nchini humo kunatisha. Shirika la fedha la kimataifa IMF limetabiri kwamba uchumi wa Afrika utaporomoka kwa asilimia 1.5 mwaka 2020.
China imesema Jumatatu kwamba inapinga masharti yote yaliyowekwa na Marekani dhidi ya mashirika ya ndege ya China, ikijibu ripoti kwamba idara ya usafiri ya Marekani imetaka mashirika hayo ya China kuorodhesha ratiba zake za ndege ifikapo Mei 27. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China, Zhao Lijian, amesema masharti hayo yaliyowekwa kwenye ndege huko Beijing yako sawa katika mashirika yote na yana lengo la kupambana na hatari zinazohusiana na ugonjwa wa COVID-19. Serikali ya Marekani Ijumaa jioni ilishutumu serikali ya China kwa kuzuia mashirika ya ndege ya Marekani kuanza safari zake China. Jumapili, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekuwa kiongozi wa kwanza kwenda mahakamani huku akidai kutokuwa na hatia kabla ya kuingia mahakamani kupambana na mashtaka ya rushwa na kuvunja uaminifu. Kesi hiyo imekuja baada ya wiki moja tangu kuapishwa katika muhula wa tano, kiongozi huyo wa muda mrefu katika taifa la Israel akionyesha ushindi wake kwa kuhakikisha ushirikiano wa madaraka na mpinzani wake mkubwa baada ya kufanyika chaguzi tatu kwa mwaka. Amesema kesi dhidi yake ni njama ya mrengo wa kushoto zinazotaka kumwangusha. Netanyahu mwenye umri wa miaka 70 alishitakiwa mwezi Novemba mwaka jana katika mashtaka yaliyohusisha rushwa kutoka kwa milioni ya rafiki zake matajiri na shutuma za kutaka kupendelewa na vyombo vya habari. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani ameanza utaratibu wa kuachilia wafungwa wapatao 2,000 wa kundi la Taliban, hatua ambayo msemaji wake amesema inakuja baada ya serikali kulialika kundi hilo lenye silaha katika sitisho la mapigano la siku 3 wakati wa kipindi cha sikukuu ya Eid al-Fitr. Uamuzi wa kuachilia wafungwa ulichukuliwa kuhakikisha mafanikio ya utaratibu wa amani, msemaji wa Ghani amesema katika mtandao wa Twitter. Wakati huo huo, sitisho la mapigano linaonekana kuwa na mafanikio kwa sababu hakuna taarifa zozote za mapigano baina ya Taliban na vikosi vya Afghanistan hadi jana usiku. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe amesema Jumatatu kwamba hali ya dharura itaondolewa kwa Wajapani wote kwa sababu kwa miezi miwili nchi imedhibiti kuenea virusi vya korona. Masharti ya kutokukaribiana yalilegezwa katika maeneo mengi nchini Mei 14 wakati maambukizo mapya yanashuka, lakini serikali inaangalia kwa karibu Tokyo na maeneo mengine. Taifa hilo la tatu kwa uchumi mkubwa limeondokana na mlipuko mkubwa huku kukiwa na maambukizi zaidi ya watu 16,000 na vifo 839 hadi sasa, kwa mujibu wa shirika la habari la utangazaji la NHK.
Tatizo la usafirishaji wa bidhaa kwenye mipaka ya nchi ya Afrika Mashariki linaendelea kuwa moja ya vielelezo vikuu vya athari za virusi vya korona katika eneo hilo. Katika vituo vyote vya mipaka ya nchi hizo, madereva wa magari ya kusafirisha mizigo wanakabiliwa na wakati mgumu, huku wakitakiwa kupima na kubaini iwapo wameambukizwa virusi vya korona kabla ya kuvuka kutoka nchi moja kwenda nyingine. BMJ Muridhi anasoma ripoti kamili.
Ni foleni ndefu ya magari ya mizigo zaidi ya kilomita 50 kutoka mpaka wa Kenya na Uganda wa Malaba hadi Kanduyi, kaunti ya Bungoma upande wa Kenya. Foleni hii inayoendelea kuongezeka imesababishwa na hatua ya serikali ya Uganda kutaka kila dereva wa magari ya mizigo kupimwa virusi vya korona kabla ya kuruhusiwa kuingia nchini humo. Magari ya mizigo yamefunga barabara na sasa ni vigumu kwa magari ya kawaida kwa upande wa Kenya kufika mpakani. Madereva wanaonekana kupoteza subra, wanasema wanabaguliwa katika jamii.
Kama binadamu ambaye ni jirani mwenzako hawezi kukaribia, hata yule anapita ama mama labda mkazi hapa. Wakituona wanasema sisi tunasambaza corona. Kwa hivyo hatuna makao kamili. Hatuonekana kama sisi ni binadamu. Ni heri wafunge mpaka na wafunge kazi ili tupate amani hata sisi pia. Sababu tunateseka, tunawapelekea bidhaa lakini wanatutesa.
Nchi za Kenya, Uganda, Rwanda na Sudani Kusini zilikubaliana kuwapima madereva wote wa magari ya mizigo na kupewa cheti kinachoonyesha kwamba hawajaambukizwa virusi vya korona saa 48 kabla ya kuanza safari zao. Lakini madereva wanasema kwamba licha ya kupimwa kabla ya kuondoka bandari ya Mombasa nchini Kenya, wanalazimishwa tena kupimwa na maafisa wa Uganda kwenye mipaka ya Malaba na Busia kabla ya kuingia Uganda, kama anavyoeleza Muteti Mtungi.
Na hiyo kitu inaumiza.
Hiyo kitu ya kupima pua inaumiza mpaka huku, ndio mtu atoe kamasi, alafu inatingishwa tingishwa namna hii na kama straw, inaumiza, inaumiza sana. Wapime mara moja Mombasa, hapa turuhusiwe kwenda tu.
Na sio kupitia hali ngumu safarini pekee, madereva wanasema kwamba hata nyumbani kwao majirani wanawabagua.
Sasa tunashindwa kama hii, sisi ndio tuna shida, si watuambie kwamba hao watu wanaugua ukimwi ama corona, sasa wafanye nini? Watuambie kama ifika boda, wajue vile watapangia sisi vile tunaweza kwenda ama kurudi. Watupe nafasi nzuri ya kuweza sisi pia tufanye kazi kama tuna freedom. Tunafanya kazi sasa tuna huzuni, sababu tuna hata nyumbani huwezi enda. Ukienda nyumbani wameambia huyu mtu ameleta corona. Majirani wanapiga simu, huyu mtu amekuja nyumbani. Sasa unashindwa nyumbani, familia yako huoni, wewe mwenyewe uko katika maisha yenyewe ambao uko naye ni ya shida.
Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Uchukuzi ya Kenya mwishoni mwa wiki iliyopita inaeleza kwamba kuanzia tarehe mosi mwezi ujao, mizigo yote itasafirishwa kwa kutumia reli ya SGR kutoka Mombasa hadi Naivasha na kufikishwa Kampala kupitia Tororo kwa reli ya zamani. Mafuta yatasafirishwa kutoka Mombasa hadi Kisumu kwa kutumia bomba na kisha kwa njia ya meli kupitia ziwa Victoria hadi Port Bell, Luzira au Jinja nchini Uganda. Taarifa inasema kwamba uamuzi huo ulichukuliwa katika kikao cha marais wa Kenya, Uganda, Rwanda na Sudani Kusini kuhusu namna ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona Afrika Mashariki. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ushirikiano na polisi wa nchi hiyo wameimarisha ulinzi katika mji wa Goma na kuwakamata watu wanaokaidi amri ya kutotembea usiku. Gavana amesema watu 400 waliokaribiana na wagonjwa wa korona nao wamepatikana katika sehemu walikuwa wamejificha mjini Goma. Austere Malivika na ripoti kamili.
Gavana wa Kivu Kaskazini Nzanzu Kasivita amesema kwamba serikali yake imefaulu kuwakamata watu 400 wanaoshukiwa kushirikiana na wagonjwa 7 waliopatikana na korona katika mji wa Goma. Hii kufuatia doria inayofanyika katika ushirikiano wa jeshi la Kongo pamoja na polisi, mji wa Goma ukiwa umetengwa.
Tumekataza watu wasitembee usiku. Kuna lengo mbili kubwa. Lengo ya kwanza ilikuwa tuweze kupata wale watu ambao walikuwa a contact, gisi tunasema kwa Kifaransa, wale ambao walikuwa na uhusiano na wale wagonjwa 7 ambao wamepata COVID sasa hivi. Tumeweza kuhakikisha kama wale watu hawatembee, waende kumabaa. Tumeweza kudenombre karibu watu 400 wenye walikuwa contact na wagonjwa 7 ambao walikuwa wa COVID.
Mji wa Goma kwa sasa umetengwa na miji mingine kutokana na visa vya korona na kuweka amri ya kutotembea usiku kwa kuepusha maambukizi zaidi, na wanaokaidi amri kukamatwa na vyombo vya usalama, kitu anachojivunia meya wa mji wa Goma.
Mimi kitu naweza jivunia ni kusema kweli mgini imebaki kimya na watu wamepima kuheshimia sheria na sheria ambayo iliweza kuwekwa na rais wa President de la Republique.
Baadhi ya wabunge wakisema hatua ya kulazimisha watu kulala saa 2 za usiku hadi saa 11 za asubuhi ni tatizo kufuatia hali ya kimaisha kwa sasa.
Hii namna ya kufungia watu wa partir ya saa 2 za usiku ni namna ya kupatia tena mapolisia wa moja wa moja ama askari jeshi wa moja wa moja namna tena ya kutracasser watu ili wakamate pesa ili wapore na vitu vya watu. Kwa hiyo tunaomba kwa mheshimiwa gouverneur de province aone namna gani anapaswa ongezea watu saa moja ama mbili comme ça.
Wakati wa asubuhi leo hii, wananchi katika sehemu moja ya Goma, eneo la Majengo pamoja na Vuhene, wamefunga barabara wakisema kwamba hali ya kimaisha imekuwa ngumu wakati huu wa korona na vile dola kupanda juu. Polisi imeingilia kati na kurejesha hali ya kiusalama. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Matangazo tu ya muda mfupi, usiende mbali. Tunaporudi tunakuletea sehemu ya pili ambayo vile vile imejaa habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali za dunia.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, habari za kuaminika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Nchini Tanzania kumeibuka madai mengi kwamba dawa za mitishamba zinatibu virusi vya korona. Hii ni licha ya baadhi ya maafisa wa serikali na wataalamu wa afya kuonya kwamba hakuna dawa inayoweza kutumiwa kabla ya kufanyiwa majaribio ya kisayansi. Ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Charles Kombe kutoka Dar es Salaam inasomwa na Harrison Kamau.
Akiwa katika shamba lake nje ya Dar es Salaam, Mwajuma Saidi anakusanya pilipili na majani ya maembe na viungo vingine na kutayarisha kile anachoamini ni tiba ya COVID-19. Wajukuu wake wa kike wanatumia dawa hiyo ingawa sio wagonjwa.
Tumevukiza tu kwa kujihami. Tukavukiza siku 4, tumemaliza siku 4 tukaacha. Kachukua nini hii malimao, tangawizi, pilipili kichaa hiyo, kachukua kitunguu saumu na kitunguu maji, huwa tukasaga, tukaweka kwenye chupa, tukawa tunatumia asubuhi saa 6 na jioni. Tumekunywa kwa siku 4 tukaacha.
Hakuna udhibitisho wowote kwamba dawa hiyo ya Mwajuma inasaidia chochote katika kupambana na virusi vya korona wala nyingine yoyote inayosifiwa. Wengine wanatangaza dawa ya mitishamba iitwayo Covidol ambayo haijafanyiwa vipimo.
Tokea tumeigundua imetumika na watu wachache, na katika hao waliotumia tumeona mafanikio kadhaa. Kwanza tumeona inashusha homa haraka, inapambana na matatizo ya mfumo wa kupumua na inazuia yasiendelee na inayadhibiti, inapambana na mafua, inapambana na uchovu wa mwili ambao ni vitu vinavyojitokeza katika ugonjwa huu.
Viongozi wanasema kila dawa inayodaiwa kutibu korona lazima kwanza ifanyiwe majaribio ya kliniki kuhakikisha inafaa, kama anavyosema Yunus Mgaya, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Tiba.
Kwa sisi tunasubiri maagizo ya katibu mkuu au maelekezo ya katibu mkuu ili tuigize kwenye utafiti.
Mwajuma na wajukuu zake wa kike wanaendelea kufanya kila wawezalo kujikinga na maambukizi ya korona licha ya kutokuwa na uhakika kwamba dawa yao inafanya kazi. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Kenya imejiunga na nchi nyingine duniani katika juhudi za kutafuta tiba dhidi ya virusi vya korona. Taasisi ya utafiti wa tiba nchini Kenya, KEMRI, ambayo ndiyo taasisi kubwa zaidi katika utafiti Afrika Mashariki, inafanyia majaribio uwezo wa dawa iliyotengenezwa kutoka kwa mitishamba kwa jina Zedupex kutibu korona. Majaribio hayo yanafanyiwa wakati nchi hiyo imeripoti kwamba zaidi ya watu 1,000 wameambukizwa virusi vya korona na 50 kufariki. Ifuatayo ni ripoti iliyoandikwa na mwandishi wetu wa Nairobi, Levi Ruvaga, inasomwa na Abdu Shakur Abud.
Juhudi za kutafuta tiba pamoja na chanjo dhidi ya maambukizo ya virusi vya korona zinaendelea kushika kasi kote duniani, Kenya ikiwa miongoni mwa nchi zenye watafiti wanaotafuta suluhisho la kudumu dhidi ya virusi hivyo. Dr. Festus Tolo wa taasisi hiyo ya KEMRI anaongoza watafiti wenzake katika juhudi za kufanya majaribio dawa ya kienyeji iliyotengenezwa kupambana na virusi vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Dawa hiyo ya Zedupex ilitengenezwa mwaka 2015 na watafiti wa Kenya na imekuwa ikitumika kutibu ugonjwa wa malengelenge kwenye sehemu za uzazi au herpes. Dr. Tolo anasema kwamba kufikia sasa timu yake haijajua iwapo dawa hiyo inaweza kutibu virusi vya korona.
We have started looking at the clinical efficacy.
Herpesi ni virusi vinavyoathiri seli za nasaba DNA na korona ni kirusi cha RNA. Hii ina maana kwamba tunastahili kwanza kujua iwapo kuna uhusiano wowote kabla ya kusema kama ni dawa tunayoweza kuendelea kuifanyia utafiti kwa lengo la kuitumia kupambana na virusi vya korona.
Rudi Eggers anafanya kazi na shirika la afya duniani WHO na anasema kwamba huenda ikawa changamoto kubwa sana kuweka viwango dawa hizo za kienyeji.
In other medicine, we find that there are very specific levels active ingredient levels, and in herbal cures, frequently you find very varied
Katika dawa nyingine tunapata kwamba hakuna viwango maalum vya kemikali au viungo. Katika tiba ya kiasili viungo ni vya kiwango tofauti. Kwa hivyo inahitajiwa kusawazisha na kuwekea viwango dawa hizo ili kuhakikisha kwamba unajua kilichomo na ni kemikali za aina gani ambazo zinafanya kazi kabla ya kuanza kufanyia majaribio uwezo wa dawa hizi.
components and also levels of components within. So in fact, you would have to standardize these first to make sure that you know what is in them and what component is actually active. So that's quite a
Dr. Kefa Bosire, mhadhiri wa sayansi na tiba katika chuo kikuu cha Nairobi, naye ana msimamo wa kuchukua tahadhari kuhusiana na matibabu ya kiasili, akiongezea kusema kwamba kutengenezwa kwa wingi dawa kutokana na miti shamba itakuwa ni changamoto kubwa.
The immediate challenge we would face is getting sufficient quantities of the plant.
Changamoto kubwa ya awali kabisa ni kupata mimea ya kutosha kutengeneza dawa hiyo ya kutosha kuwafikia wagonjwa wengi kwa wakati mmoja, jinsi tumeshuhudia katika janga hili.
There to supply patients may require shortly, we have experienced And so this would require a lot of work to go into identifying the best way to scale, growing.
Kwa hivyo hili litahitajika kazi nyingi sana kutambua mbinu bora zaidi kupanda mimea ya kutosha itakayotumika katika kutengeneza dawa hiyo.
Licha ya changamoto hizo, watafiti wa KEMRI wanaendelea na kazi yao ya kutafuta dawa dhidi ya virusi vya korona kutoka mitishamba. Abdu Shakur Abud, Springdale, Maryland.
Wapiganaji wa Russia nchini Libya wameondolewa katika mji wa kusini mwa Tripoli baada ya kujiondoa kutoka mstari wa mbele wa vita. Hatua ya kuondoka kwa wapiganaji wa Russia jana Jumapili ni pigo jingine kwa kamanda wa jeshi la kitaifa nchini Libya LNA Khalifa Haftar. Wanajeshi wa Haftar wamekuwa wakipigana na wanajeshi wa serikali ya umoja wa kitaifa inayotambuliwa kimataifa GNA kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, wakitaka kudhibiti mji mkuu wa Tripoli. Wapiganaji wa Russia wameondoka sehemu hiyo na kubeba silaha zao kutoka Tripoli hadi uwanja wa ndege wa Bani Walid katika mji ulio kilomita 150 kusini mashariki mwa Tripoli. Meya wa mji wa Bani Walid, Salem Alwan, ameambia shirika la habari la Reuters kwamba wapiganaji hao wa Russia wamebebwa kwa ndege tatu za kijeshi kutoka magharibi mwa Libya hadi wilaya ya Jufra ambayo ni ngome ya wanajeshi wa LNA. Wanajeshi kutoka Ivory Coast wamefanya operesheni ya pamoja kwa mara ya kwanza na wanajeshi kutoka Burkina Faso dhidi ya wapiganaji karibu na mpaka wa nchi hizo mbili. Jeshi la Ivory Coast limesema kwamba wapiganaji 8 wameuawa na zaidi ya 30 kukamatwa. Wakati huo huo, vyanzo vya habari nchini Burkina Faso vinasema kwamba wanajeshi wake wameua wapiganaji 13 katika operesheni nyingine iliyofanyika katika mkoa wa Soum kaskazini mwa nchi hiyo. Licha ya juhudi za kijeshi za kimataifa, usalama umekuwa ukidorora sana katika kanda ya Sahel magharibi mwa Afrika. Burkina Faso, Mali na Niger zimekuwa zikishambuliwa kila mara na makundi ya wapiganaji, huku nchi zingine katika kanda hiyo zikielezea wasiwasi mkubwa wa kudorora zaidi hali ya usalama.
Karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia nchini Uingereza ambapo serikali ya taifa hilo imepitisha hatua nyingine ya kuruhusu wachezaji kukaribiana zaidi wa michezo ya juu ya kulipwa, na hatua hiyo inawezesha uwezekano wa kukaribia kuanza tena kwa michezo hiyo. Hatua hii ya pili ni mwongozo uliochapishwa kwa pamoja na maafisa wa afya ya jamii na maafisa wa afya katika michezo. Utaruhusu kwa mazoezi ya pamoja na wachezaji kukaribiana chini ya uangalizi maalum wa kanuni za afya. Ushauri huo umekuja na unakuwa ni mazingira ya kuanza kwa mchakato wa tatu unaotarajiwa kufanikiwa mwezi ujao kwa kuanza kwa michezo, ikiwa ni pamoja na ligi kuu ya Uingereza kwa michezo yake kuchezwa bila ya mashabiki. Timu za ligi ya soka ya Uingereza zimeanza kufanya mazoezi kwa wachezaji kufanya mazoezi binafsi wiki iliyopita, huku michezo mingine ikijumuisha ya boti na taekwondo ikiwa imeanza mchakato kurejea katika hali yake ya kawaida, lakini ikifuata kanuni ya kutokaribiana. Bingwa mara mbili wa mashindano ya mbio za magari za Formula 1 Fernando Alonso alishinda ubingwa mara mbili katika mashindano yaliyotumia teknolojia ya kompyuta ya magari siku ya Jumapili katika tukio la ubingwa kwa wachezaji wa kongwe.
Mashindano hayo yalifanyika katika mfano wa uwanja wa mbio za magari wa Indianapolis. Alonso alishika nafasi ya juu katika mashindano yaliyomjumuisha dereva mwenye umri wa miaka 80 kutoka Marekani, Mario Andretti, ambaye ni bingwa wa zamani wa Formula 1. Mashindano ya Indianapolis 2020 ambayo ni ya kifahari zaidi ya Amerika Kaskazini yalitakiwa kufanyika Jumapili, lakini yalipelekwa mbele mpaka Agosti 23 kutokana na virusi vya korona. Wachezaji wengine wakongwe walioshiriki ni pamoja na Jenson Button, Brazil, Emerson Fittipaldi mwenye umri wa miaka 73, Juan Pablo Montoya, Helio Castroneves na Dario Franchitti. Klabu ya BATE Borisov imefanikiwa kushinda kombe la Belarus huku maelfu ya mashabiki wakiangalia mchezo wa nadra wa soka katika kipindi hiki cha janga la virusi vya korona. Shirikisho la soka la Belarus limesema kwamba tiketi 5761 ziliuzwa kwa ajili ya mchezo huo. Hii ilikuwa ni sehemu ndogo ya uwezo wa uwanja huo, sababu ikiwa ni kwamba kuwafanya watazamaji wake wakae katika mkao wa kujikinga na virusi vya korona. Hata hivyo, mashabiki walipuuzia mpango huo uliowekwa wa ukaaji ndani ya uwanja na wengi wao hawakuvaa barakoa. Klabu ya Bet iliifunga klabu ya Dynamo Brest goli 1-0 na kufanikiwa kutwaa kombe hilo. Hii imekuwa ni mara ya nne kwa Bet kutwaa kombe la Belarus, na awali baadhi ya mashabiki walitaka kususia michezo hiyo kwa sababu ya virusi vya korona. Belarus ni miongoni mwa nchi chache duniani zilizoendelea na ligi yake, na uwepo wa mikusanyiko ya watu wakati huu wa janga la korona haikuwa ni marufuku. Na ligi ya soka ya Uhispania La Liga inaweza kuanza kwa mchezo wa timu hasimu za Real Betis na Sevilla hapo Juni 11. Mkuu wa La Liga Javier Tebas ameiambia televisheni ya Uhispania kwamba anatarajia hiyo itakuwa ni kutoa heshima kwa watu waliopoteza maisha yao kutokana na virusi vya korona. Hata hivyo, Tebas amewaonya wachezaji kuwa uangalifu na kujikinga baada ya wachezaji wanne wa Sevilla kuomba radhi kwa sababu ya kutofuata kanuni iliyowekwa ya kutofanya mikusanyiko. Ever Banega, Lucas Ocampos, Franco Vasquez na Luuk de Jong walionekana katika picha wakiwa katika sherehe mwishoni mwa juma. Uhispania imelegeza kanuni zake za amri ya kutotoka majumbani, lakini mikusanyiko hairuhusiwi kwa makundi ya zaidi ya watu 10. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Habari za michezo zinakamilisha Duniani Leo kwa leo. Hadi kesho panapo majaliwa, tunakutakia usiku mwema, usiku mtulivu, uwe buheri wa afya. Timiza masharti ya madaktari, uwe na afya njema.